Habari yako mwana SNS na wadau wetu wa kipindi hiki cha Fix You with Kamurin. Majina yangu mimi naitwa Irene Kamugisha, na kama kawaida kwenye Fix You huwa tunafanya vipindi kuhusu masuala ya fedha, angalau vipindi vitatu kwa mwaka. Tumeanza kwa kuchelewa mwaka huu, lakini si kesi, tutamaliza yote tuliyoyapanga kuyatimiza kwenye mwaka huu. Kwa leo tunakuja na episode ya kwanza kabisa kwenye masuala mazima ya hela. Wote bila shaka tunafahamu madeni. Madeni ni nini? Na yani deni hakuna mtu atakwambia kwamba fikiria deni ni nini. Watu wanajua madeni, watu wanaishi kwenye madeni. Ni wachache sana ambao wanaishi bila madeni. Leo nimemleta mtaalamu wa masuala ya fedha, anaitwa Dennis Simon. Atakuja kutufundisha namna ya kujinasua kwenye madeni sugu. Ye mwenyewe anayaitaga madeni mvurugo. Yaani unakopa mpaka unavurugikiwa. Unadaiwa kila sehemu. Unakuta unakopa hapa, unalipa hapa, unakopa hapa, unalipa hapa. Yaani uko kwenye mzunguko wa madeni yasiyokwisha, na hakuna kitu kinanyima raha jamani huku duniani kama kuishi kwenye madeni. Kwa leo tuko na dawa hapa na natamani ukae kwa kutulia kabisa uweze kupata madini haya. Madini haya ni kwa kuwa msaada kwako, lakini pia natamani kama kweli una changamoto ya madeni, basi mwisho wa kipindi hiki Dennis atakuja kutaja namba yake na namna gani unaweza ukampata ili aweze kukusaidia zaidi kujinasua kwenye mzigo wa madeni. Kwa hiyo karibu sana kwenye episode yetu hii ya namna ya kujinasua na madeni sugu, madeni mvurugo. Karibu sana Dennis. Nimekutambulisha kwa jinsi mimi ninavyokufahamu, lakini wewe pia natamani ujitambulishe vile ambavyo ungependa wadau wa Fix You wakutambue na wana SNS kwa ujumla.
Sawa. Asante sana dada Irene Kamugisha kwa fursa hii, lakini pia nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa kibali siku ya leo ya Ijumaa Kuu kuwepo kwenye hichi kipindi kuelezea kuhusu madeni. Lakini pia nitoe pole kwako kwa msiba ambao uliupata, ni msiba mkubwa, lakini pia nikupongeze kwa ushujaa, umahiri na kuendelea kusimama, kwa sababu wanasema chuma unoa chuma, matatizo yanatunoa na yanatufanya tuwe bora zaidi.
Nashukuru. Nashukuru sana.
Asante. Mimi kwa majina kama nilivyotambulishwa naitwa Dennis Simon, ni personal finance coach and trainer. Mimi kwa experience ni banker ambaye nimefanya kazi kwenye benki zaidi ya miaka 10. Kwa bahati nzuri zaidi nimefanya kwenye vitengo vya mikopo. Kwa hiyo mikopo naijua in and out. Lakini pia hata mimi nilishaingia kwenye madeni sugu. Lakini pia kuna madeni ambayo tunayamalizia. Kwa hiyo kwa maana kwamba ninapoongelea madeni siongelei tu kwa sababu nilifanya kitengo cha madeni, lakini hata mimi nilishaingia na kuna mengine ambayo tupo tunayamalizia. Kwa hiyo ninavyoongelea madeni siongelei kwamba nimeyasoma sio kwenye daftari au kwenye handout sio nimegoogle, ninaongelea from the experience, na nitaomba watu wasikilize kwa umakini sana kwenye hichi ambacho nitaenda kukiongelea, kwa sababu wanasema huwezi kukiongelea kitu kama hujawahi kukiexperience.
Sio nadharia. Yeah.
Imagine imetokea ulilazwa ICU alafu kachomoka ICU, yule atakuelezea vizuri kati ya uhai na kifo. Lakini mimi nikikuelezea kuhusu uhai na kifo nitakuwa nadanganya, sababu sijawahi kwenda ICU. Kwa ndivyo ilivyo mambo ya madeni. Mtu hawezi kuongelea madeni uje kuingia kwenye madeni.
Sawa sawa.
Ingia kwenye madeni alafu ufanye kazi huko ndio utaelewa ninachokiongea.
Sawa sawa Dennis.
Ndio.
Hey. Haya, kwa kuanza tu mimi natamani kujua, je, madeni ni kitu kibaya?
Madeni yapo ya aina mbili. Kuna madeni mazuri na madeni mabaya. Matajiri wakubwa unaowajua wana madeni, lakini yale madeni unayamudu. Alafu kuna yale madeni ambayo uyamudu. Madeni mabaya ni yale ambayo kwanza wakati unachukua mkopo kwenda kuzalisha, yaliingia kwenye Vitu au kufanya vitu ambavyo havizalishi. Na madeni mazuri ni yale ambayo ulichukua hela lakini ukapeleka kwenye uzalishaji. Kwa hiyo ina maana kwamba kuna returns ambazo unategemea. Ingawa pia kama unapeleka kwenye uzalishaji, biashara tunajua huwa zina ups and down. Na tunajua wale ambao sasa tupo kwenye biashara kwamba unapokutana na hizo ups and down lazima ujifanyaje? Ujipange. Kosa la kwanza lisikufanye ukate tamaa. Unajua kwenye biashara ni tofauti na kwenye ajira. Vitu vitu tofauti. Mwezi huu unatengeneza 500,000, mwezi unaokuja milioni 1, unakuwa excited. Ngoja nichukue mkopo ni boost, nije nipate milioni 2. Sasa the moment unasema ngoja ni boost, ndio unapoingia kwenye balaa. Sasa of course biashara inaanza kuvuruga, lakini huyu mtu sio kumlaumu.
Biashara inadorora.
Huyu mtu anaendelea kufanyaje? Kujifunza. Kwa hiyo naongelea hivi kwa sababu najua kuna wale ambao bado wapo kwenye early stage of business na kuna wale ambao tayari wana muda mrefu, lakini hivi vitu vinaenda vinajirudia. Sasa huko mbele nitakuja kuelezea kitu gani mtu afanye. Kwa sababu unajua pesa ikishaingia kwenye akaunti na akili inabadilika kuliko ambavyo kabla hujafanyaje hujaichukua. Pesa ikishaingia kwenye akaunti inakuja na emotions, inakuja na hisia. Ulichopanga mwanzo unakuta unakibadilisha. Ndivyo pesa ilivyo. Na ndio maana muombe sana Mwenyezi Mungu kabla pesa haijaingia na baada ya pesa kuingia, kwamba naomba unidirect kwa kusudi lile lile nililokuwa nimelipanga mwanzo. Naomba niishie hapa kwenye hichi kwanza.
Sawa sawa. Kwa hiyo madeni sio kitu kibaya, ila
Sio kitu kibaya, inategemea tu hayo madeni yaliingiaje. Kama yalienda kwenye uzalishaji na una manage, yanakuwa ni hana shida. Lakini kama yaliingia kwenye kitu ambacho kizalishi na anaanza kukuvuruga, hapo yanakuwa ni madeni mabaya. Yes.
Umesema wewe uliwahi kuingia kwenye madeni.
Ndio.
Yani uliingiaje kwenye madeni?
Okay. Mwanzo kama nilivyosema nilikuwa nimeajiriwa, na unapoajiriwa una ule uhakika wa kila mwezi.
Exactly.
Yaani pesa ikiisha katikati ya mwezi unasema ngoja nichukue hapa ni finance hichi kitu, mimi naenda nitalipa kwenye mshahara wangu. Kwa hiyo inakuwa kama kwenye cycle. Lakini pia pale ambapo unataka kununua vitu ambavyo by that time wewe una uwezo navyo, magari mazuri makubwa, utaka uvimbe na yeye kidogo katika watu unaonekane watu. Lazima ujikute kwenye msala. Kuna vitu kama vacations, unajua mwezi wa 12, na mimi sikaekae tu Dar es Salaam. Unajikuta bajeti yako ukiangalia vizuri inahitajika kama milioni 10. Sasa wewe una milioni 4. Unataka uende Dubai, unataka uende wapi? Kwa hiyo vitu kama hivyo vinakufanya unaingia kwenye madeni ambayo sio mazuri. Lakini kuna vitu kama furniture, kuna vitu kama nguo hivi. Unajua kuna vitu tunavidharau lakini vinaweza vikakukuta unaingia kwenye madeni. Kwa sababu nguo, siongelee nguo unaenda kununua Karume. Kuna zile ambazo bwana mimi ni benka, nataka nipendeze, nikae vizuri. Ukienda Woolworths shati moja unakuta 70 mpaka 120,000. Na kweli shati limenyooka. Unafikiri labda niende zangu Mwenge, mbona ile shati lakini kama linitoki, alikai vizuri. Kwa hiyo ndio ninavyoongelea hivi, watu wengi ndipo wanapojikuta wanaingia kwenye haya madeni madogodogo, milioni 1, 500,000, milioni 2, wanacheza hapo, perfumes, viatu, unanunua vitu ambavyo havidumu.
Yani sio
Mind you, ungekuwa unachukua hela unaingiza kwenye mambo ya UTT, kwenye hisa, miaka hiyo 10 mtu unajikuta uko mbali. Mind you, ungekuwa ununui BMW, ununui Benz, ununui ma Vanguard, unasema mimi nitanunua tu kagari kangu kadogo, ka ST, ka Vitz, kama hako.
kama haka ulichokuja nacho.
Yaani hatutaki mambo mengi. Hizi hela zingine niziingize kwenye uzalishaji. Alafu baadaye sasa nitapokaa vizuri nitanunua kitu ambacho ndio dream yangu. Kwa sababu issue inakuja hivi, tunakula kabla ya kupanda.
Wow. Good point.
Yaani sisi tunakula kabla ya kupanda. Hakuna mtu anataka maisha mabaya. Mimi mwenyewe hapa nalitamani V8, ZX V8, lakini nikifikiria ili nifike kule lazima niwe na own business. Kwenye ajira kuioni hiyo gari itakuchukua muda sana mpaka kuna position na ufike, na hizo position yenyewe wengi wanunui kwa cash, wananunua by credit. Mimi nilishajiambia sitakuja kununua gari kubwa kwa mkopo.
Sitakuja kujenga kwa mkopo, nitajenga kwa cash. Ili nipate hiyo cash natakiwa nifanye nini? Natakiwa ni own. I have to own kama ni business, kama ni skills zangu ziletee pesa. Sasa hii is a long term investment, sio kitu tu unaamka kesho unafanya hivyo. Hapana, ni safari. Mimi natamani siku moja niwe zaidi ya Mo, natamani siku moja niwe zaidi ya Bakhresa. Nafikaje hapo? Lazima nifuate process, na process kuna maumivu yake. Hayo maumivu mimi niko tayari kufanyaje? Kuyabeba.
Kwa hiyo kwa kifupi ulitumia hela kwenye vitu ambavyo sio havizalishi.
Havizalishi. Yes.
Okay. Kuna kitu hapo umekizungumza kimenikumbusha jambo. Kuna watu umesema hautajenga kwa mkopo. Kuna watu tunaishi nao tunajua hivi vitu eh. Anakopa benki, anaenda kujenga, anaenda anaweka msingi, anaweka nini, hela inakata, sijui amefika kwenye lenta.
Sawa. Sawa.
Kumbuka mkopo hajamaliza. Kwa sasa mimi nataka nikuulize wewe, ni ufikiri gani, ni maono gani au sijui ni kitu gani kilibadilika kwenye akili yako ambacho kilikwambia kwamba hautakuja ukae ujenge kwa mkopo?
Sawa. Yaani kwa sababu mimi hizo mortgage nazijua. Mortgage nzuri ni ile ambayo umeshajitafuta kwanza wewe. Let's say 50%, 60%, 70%, 30% ukiwa financed inakuwa angalau. Kinachotokea kwa vijana wengi, 100 mortgage ni mikopo ya nyumba ya muda mrefu, wengine 5, 10 mpaka 20, 25, huko nchi za watu mpaka miaka 30.
Mortgage ni nini?
Nilikuwa na client mmoja alichukua mortgage ya miaka 30 South Africa. Nikamuuliza, katika hali halisi hiyo nyumba unaokaa unahisi bila mortgage ungeweza kuishi? Akasema hapana. Kwa nini usingetafuta mortgage ya miaka 10 ili muda usiwe mrefu sana? Kwa sababu ile miaka 10 huenda ndio ungekuwa kidogo ina uangalau. Miaka 30 interest inakuwa kubwa sana. Let's assume interest rate per year ni 10%. Kwa miaka 30 tunaongelea interest rate ya 300%.
Yes.
So times on your principal. So kama umechukua milioni 100, tunaongelea shilingi ngapi kizidisha 300 ile. Kwa hiyo inakuwa ni hela nyingi sana.
Yeah.
Sasa nini cha kufanya? Kabla hujafanya commitment ya mkopo ya muda mrefu, ni vizuri kukaa na wataalamu. Ni vizuri kukaa na wanasheria wakasoma zile terms and conditions. Ni vizuri ukajitathmini wewe. Tena wale ambao hawafanyi kazi benki, ni muhimu sana wakalisikiliza hili. Una ajira sehemu, unajua ndio wanakulipa hela nyingi, lakini hiyo ajira yako una uhakika nao miaka 10, 20. What if wakikuterminate, unaona ukiendelea kulipa lile rejesho after termination? Unajua hizi kazi, as long as you are not the shareholder, wewe ni just an employee, hata kama ni CEO, muda wowote, saa yoyote unaweza ukatolewa. Je, ukitolewa ile mortgage utaweza kuilipa ndani ya huo muda? Kama unaona uwezi, usiingie kwenye mortgage. Na wale wa benki, save at least 50%, alafu 50 wakusaidie ili zile gharama bado nipungue. Lakini pia jenga nyumba ambayo utaimudu. Unaenda kujenga nyumba kubwa, ndio nyumba ya kwanza. Wazazi wetu hawakuanza hivyo. Mimi nilikuwa najaribu kufanya tathmini, na siku moja nipata wasaa wa kuongea na profesa mmoja, ni mzuri sana kwenye mambo ya real estate. Nikutana naye airport, akaniambia tatizo lenu nyie mnataka kujenga dream house, nyumba ya kwanza. Lakini pia akanishauri, akaniambia nakushauri nyumba ya kwanza jenga nyumba za kupangisha, sio nyumba ya kuishi wewe. Aliniambia kabisa, akasema nyumba ya kupangisha hutatumia gharama kubwa. Kwa hiyo wewe unachohitaji sasa hivi ni cash flow, tena uanze mapema, siku utapostaafu uwe na cash flow. Akaambia mimi sasa hivi nilichelewa, lakini ninacho enjoy mimi maisha yangu ni kwa sababu ya cash flow ndio kwenye nyumba za kupangisha. Mke wangu anazo na mimi ninazo. Wale wazee sasa hivi wako zao, wakisikia kuna marathon wanaenda, na miaka 70 plus, mama na yuko ni 60 plus, lakini ukiwaangalia they are energetic. Unajua pesa pia inaleta nguvu fulani, inaleta uhai.
Naleta uhai.
Pesa ni uhai, pesa ni pumzi.
Unang'aa.
Umeona, wanaendelea vizuri. So kuna issue ya mortgage. Mortgage sio mbaya, ila kama unaenda kujenga kwa ajili ya kuishi mwenyewe usichukue 100%.
Na ndio maana hata benki huwa idisburse the whole amount, kwa sababu kuna watu ukiwapa whole amount wanazivuruga zile pesa, haziwezi kutimiza kile ambacho kinatakiwa.
Mm.
Na kudiverge huwa ni kitu kibaya sana, yaani lazima utaangukia pabaya. Kwa hiyo ni vizuri ulichoenda kusema benki nataka kujenga kitu hichi, ukafanye kile, ukidiverge lazima itatokea default.
Mm.
Kwa hiyo ni vizuri 50% and above huo umesave, afu 50 wakusaidie, itapunguza hata ule muda wa kupeleka mbele sana, na hata credit score yako itakaa vizuri. Lakini kusema 100% wengi imewaletea changamoto. Nina kama client wawili ambao walichukua mortgage kwa 100%, biashara zilivyoyumba. Mmoja kashauziwa nyumba hapo Mwenge miaka miwili mitatu iliyopita.
Mm. Mm.
Alikuwa biashara kubwa sana pale Kariakoo, ambao kwa mwaka turnover ilikuwa 3 billion. Lakini ninavyoongea mimi na wewe hata 100,000 kwa siku inamsumbua.
Mm.
Kwa hiyo anaishi kwa neema na rehema za Mwenyezi Mungu. Yaani imekuwa hivyo.
Mm.
Asante.
Wow, okay. Kuna kasumba huku mtaani kama vile umeongelea kwa upande wa mortgage. Lakini kuna ile yani kama hauna nyumba unaonekana namna gani, sijui nisemeje.
Unaonekana kama hujajipata.
Unaonekana yani we mjini hapa unaungaunga sana. Yani kama hauna nyumba unaonekana kuna kitu kina miss kwenye maisha yako. Kwa hiyo ushauri wako wewe ni nini? Kwamba tusijenge au kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuvifanye kabla alafu ndo tujenge?
Sawa. Mimi ushauri wangu kwa jinsi maisha ninavyoyaona,
Mm.
unajua kila mtu ana priority zake.
Mm.
Na naweza nikakwambia anza nyumba za kupangisha, mwingine akasema a, mimi nataka kwanza nianze nisilipe kodi, kwanza niwe na sehemu yangu. Kama una hiyo fikra, basi jitahidi ujenge nyumba ambayo ni affordable kwako. Usijenge nyumba ya gharama sana. Alafu tengeneza cash flow, tengeneza vyanzo vingine, usitegemee tu mshahara au usitegemee biashara moja.
Mm. Mm.
Umeelewa? Nyumba ni kitu muhimu sana. Kuna age itafika utaweza kujenga, yani itakuia vigumu. Kwa mfano una 50 ndio unataka uanze kujenga, hii shughuli yake ni ndefu.
Mm.
Kwa hiyo ukishaona kwamba una hela sehemu fulani umepata, the best chance you can do, chukua ile hela kama ni milioni 80, kainunulie bondi.
Mhm.
Ukishanunua hati fungani au bondi, kaikopee ile hela labda 65% 70, alafu ile hela ndio uende ukafanyie ujenzi.
Mhm. Mm.
Hata likitokea la kutokea, capital yako ipo kule.
Mm. Turudie taratibu sasa hapa. Kuna lugha umetumia hapa, kuna watu macho yamewatoka. Sasa bondi sasa hatifungani sasa ndo nini sasa?
Bondi hati fungani, yes. Okay, hati fungani ni wanasema ni sisi wananchi au customer tunaikopesha serikali ambayo yenyewe inasema baada ya miaka kila baada ya miezi 6 kuna returns tutakuwa tunakupa constant, hizo huwa zinakaga pale pale.
Wanakupa. Mm. Mm.
Kwa kila baada ya miezi 6 wanakulipa coupons, wanaita coupons.
Mhm.
Umeona? Sasa ukiwa umechukua mkopo kupitia bond au hiyo hati fungani, ule mkopo utalipwa kwa kutumia zile coupons zako. Wanafanya arrangement zile coupons zilipe nini? Mkopo wako. Kwa hiyo ina maana ile hela uliokuwa umechukua kuingiza kwenye ujenzi, utakuwa na nyumba, lakini wakati huo utakuwa na investment ya nini? Ya bondi yako.
Mm. Mm. Mm.
Hata kama gari una uwezo wa kununua V8, una uwezo wa kununua LC300 Range Cruiser milioni 700, 600. Usiende kuipeleka hiyo hela huko, kanunulie bondi, alafu ile bondi kopea, alafu nenda kanunue gari, waambie hizi zingine zilizobaki amount nitazilipa taratibu. Wanakubali 7%, 8%, wanakubali. You have to be smart. Yaani sasa hivi inabidi tuishi kama Wahindi. Tu, oh, Wahindi wana hela. No, no, they are smart. Kile kile kidogo alichokuwa nacho, ana 100, ile 100 anaweza akaichezesha isimfanye maskini. Sisi 100 umeenda kujenga nyumba salasala, alafu ndio umetulia hapo. Lazima ile kwako. Lakini mimi nikipata 100 ndaipiga kwanza kwenye bondi, alafu ile amount ile nitaikopea, alafu ile ndio itaenda kufanyia kile ninachotaka kufanya.
Mm.
Wakati huo na bondi na nyumba.
Mm.
Kwa hiyo hicho ndicho ambacho mimi nashauri.
Na huu mkopo hauta struggle kuulipa kwa sababu
Una struggle kwa hauta struggle kwa sababu zinalipwa na coupons.
of course.
Yes, ni elimu ambayo watu wengi hawana.
Wow.
Ila ni kitu ambacho kinawezekana, na sio tu kwenye mambo ya hatifungani. Hata ukienda UTT AMIS wana kitu wanaita hatifungani yao pale ipo, ambao kila mwezi huwa kuna unaweza ukaagree baada kama umeweka milioni 10 na zaidi, wanaweza kwa kila mwezi wakakulipa, alafu kuna ile ya kulipa quarterly.
Mm, mm. Wanakupa kiasi fulani. Yes.
So unaweza ukafanya arrangement na benki, zile unazolipa kila mwezi zikawa zinalipa ule mkopo.
Mm, mm.
Ukajikuta unamiliki magari, unamiliki nyumba, unamiliki na vitu vingine, ukaweza kubalance kati ya asset ambacho kinaingiza hela na liability ambayo inatoa pesa. Then ukiwa na asset nyingi na liability chache, net worth yako inakuwa nzuri.
Unaongea kizungu sana Dennis. Asset ni nini?
Asset ni vitu vyote vinavyoingiza pesa mfukoni mwako, kwa lugha nyepesi, according to Robert Kiyosaki, ile Rich Dad Poor Dad, kile kitabu.
Liability ni nini? Mm. Mhm. Mhm. Yeah. Yeah.
Na liabilities ni vitu ambavyo vinatoa pesa mfukoni.
Mm.
Kwa mfano, furniture liingizi pesa, kila baada ya muda fulani inabidi kuifanyia repairing likae vizuri.
Yeah. Yeah.
Nyumba ambayo unaishi wewe ni liability, ukiipangisha ni asset, kwa sababu ukiipangisha inaingiza pesa.
Inaingiza pesa. Yeah.
Ukikaa wewe ukatulia pale, kuna maintenance, kuna repairing, kuna bili za umeme, kuna kulipa kodi za kiwanja na vitu za jengo, vyote vinakaa pale.
Mm. Eh, eh. Mm. Mm. Mhm.
So ndo maana nasema tengeneza liability ndogo, usitengeneze liability kubwa, kwa sababu bado unajitafuta.
Kubwa.
Itafika sehemu wewe kumiliki nyumba milioni 600, 700 kwako itakuwa issue, kwa sababu asset zako, vitu vya kuingizia pesa ni vingi kuliko vinavyotoa pesa.
Mm.
Hatujasema kwamba nyumba ni mbaya, hapana. Umejipangaje? Umepewa milioni 200, umeenda kujenga nyumba ya kuishi, umekuja mtaani umetamba. Haya, ile income yako imeisha, ile nyumba utatamani kuiuza, na ndicho kinachotokea kwa watu wengi. Bwana, hamna mteja huko, niuze nyumba, mambo yamekuwa magumu. Sasa ni kitu ambacho hakufikiria.
Mm. Hakufikiria. Mm.
Yes,
Wow, amazing. Nafikiri hapo tumekwamuka kidogo, japo najua kutakuwa na maswali mengi hapo kwenye hati fungani. Watu wengi hatuna uelewa wa hati fungani.
sawa.
Natamani uende deep kidogo, yani utuelezee hati fungani. Sawa, mimi naikopesha serikali. Wahaya sasa ndio umetufikisha. Yaani mimi na uwezo wa kuikopesha serikali. Tunatamba, mimi na uwezo na hela mpaka naweza kuikopesha serikali.
Una hela.
Na ziko za muda gani?
Okay.
Zipi ni nzuri? Zinauzwa wapi nikitaka hati fungani?
Okay.
Watu wengi hiyo knowledge hawana.
Hawana. Sawa. Huwa kuna minada inatokea, na ili mtu aweze kuwa na aweze kupurchase, kuna kitu kinaitwa CDS account, inabidi afungue kwa broker. Either ataenda bro ni dalali, either ataenda kwenye benki kama ni hizi benki, au ataenda kwa broker.
Broker ni dalali, ni dalali.
Akienda kwa broker, ambaye bana, mimi nataka ninunue hati fungani, mnada ukitoka kwa atamfungulia pale. Au unataka kununua kiasi gani, ya muda gani? Maanake ziko za miaka, kuna zile za miaka 5, za miaka 10, 15, 20, 25. Ziko tofauti tofauti, alafu kuna zile za chini ya mwaka mmoja. Sasa zenye returns kubwa ni zile za muda mrefu, ya miaka 25.
Okay. 25.
Yes, kwa mfano ile ya mwanzo ilikuwa asilimia 12.56. Alafu kuna hizo walizoziliissue hapa juzi, zile za zamani zina more than 15%.
Yeah, 15.95.
Yes, sasa wewe utaangalia ipi ambayo unaweza kufanyaje kuichukua, kwa sababu kuna zingine utazinunua at premium, kwa maana kwamba utanunua kwa bei kubwa. Yaani badala ya kununua kwa milioni, unataka bondi ya milioni 10, utanunua zaidi ya milioni 10, lakini face value itabaki ile ile milioni 10. Alafu na zingine ya milioni 10 utanunua kwa milioni 9 badala ya, lakini kwenye face value utasoma milioni 10. Kwa hiyo wewe mwenyewe utacheza, utaangalia hapo.
Kwa hiyo kwa mfano mimi nataka kuwa mwekezaji kwenye hati fungani, nahitaji kuwa na kiasi gani, kianzio cha kuwekeza
Kuanzia 500,000 unanunua zile za muda mfupi, alafu kuna hiyo milioni 1 za muda mrefu.
naweza kununua bond?
Kwa hiyo hata milioni 1 unaweza ukaanza. Yes, ili kutengeneza nini? Kutengeneza ile culture.
Yeah.
Umeelewa? Issue ya kuwekeza ni hata kile kidogo. Wewe usiangalie safari ya mtu mwingine. Na kwenye uwekezaji pia kuna makosa watu tunafanya. Wengine tunachafanya makosa, tunajifunza. Yaani mtu asije akakubabaisha akasema mimi kwenye uwekezaji wangu sijawahi kufanya makosa. Mkimbie huyo mtu. Kwenye uwekezaji, kwenye mambo ya fedha kuna mambo makosa, na yale makosa ndio yanakutengeneza. One mistake is a stepping stone to your success.
Very true.
Kwa sababu umeanza mapema, by the time unafika you are old enough, unakuwa tayari una experience, umeshaona vitu. Kwa hiyo yani unakuwa uteteleki. Lakini assume umeanza kuwekeza miaka 60 au 50, Kumbuka kuna kama miaka 5 10 hapo ya kwenda hivi.
Mm.
Vitu havitabiriki. Yaani mimi ninavyokaa hapa, hii size inaenda vizuri za CRDB. What if ikayumba?
Mm. Mm. Mm.
Je, umejipangaje kisaikolojia? Ndio umewekeza mahela yako yote kule, unanunua tunanunua. So kuna vitu hapo lazima ujue kwamba kwenye uwekezaji pia, give it a time.
Mm.
Endelea kujifunza, endelea ku attend events labda za Let's Talk Finance, Personal Finance Hub hizo.
Mm. Mm.
Whatever unaona kuna issue za finance, ingia YouTube jifunze. Hivi vitu unajifunza. Mimi to be honest nimeanza kuwa serious na hivi vitu 2020 21 hapo.
Mm.
Ndio nikaanza kuingia kwenye Let's Talk Finance, nikaanza ile. Huko nyuma nilikuwa na vidharau. Sasa mimi niko benki, wewe unanielekeza nini? Yaani unajua ule ujuaji.
Eh.
Cost ya ujuaji ni kubwa sana.
Mm.
Mimi nimeiona. Yaani hivi vitu tunavyovijua ningevijua miaka 10 iliyopita, kuna mistake nisingefanya.
Mm.
Lakini kwa sababu nimejua sasa hivi si regret. Nachukua hapa nilipoanza naenda mbele, kwa sababu kila pito unalopita ni funzo na ni hela kwako. Pito lolote ni sawa na hela kama utakuwa positive. Kwa hiyo mimi kutokana na matatizo ambayo nishayapataga huko miaka ya nyuma, sasa hivi yananitengenezea pesa, to be honest. Sasa hivi unaenda kwenye kipindi kwa sababu na experience na kuhusu mambo ya madeni, kwa sababu na mimi nilishaingia kwenye madeni na I'm proud of it sababu nilipitia. So zinavyoongea hapa siongea kwa sababu nilifanya kazi benki, no, na hata mimi mwenyewe nishapitia. Najua madeni in and out. Niamsha usiku nitakwambia iko hivi, hii usifanye hivi, fanye hivi. Huu mkopo usichukue, tulia, fanye hivi. Hii subiri, iko above my level, subiri. Nipe time.
Mm. Mm.
Najua.
Mm.
Yes.
Wow, sawa sawa Dennis, tumekuelewa. Sasa kuna kitu kinaitwa emotional spending.
Ndio.
Tunaweza kusema kwa Kiswahili ni kutumia pesa kwa hisia.
Kwa hisia.
Kutumia pesa kwa hisia. Sasa hii mwanangu, sisi ni binadamu ambao Mungu ametupa hisia.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo wewe Dennis unaniambia usitumie hela kwa hisia. Na mimi nikipita pale Mwenge nikaona kakiatu kazuri na kataka. Nikipita pale wapi Mlimani City pale nikiingia duka nataka ka perfume kazuri. Umeona? Zote hizo ni hisia zinanipelekea kutumia tu, yani kutumia ndo mwisho sasa hii kitu inapelekea unajikuta una madeni.
Ni hisia. Kuna madeni.
Oya mwanangu, una 5,000 ya karibu hapo, nisaidie.
Yes.
Alafu huwa hazirudi hizo. Mtu akishakupigia anakuambia una 5,000 ya karibu, hairudi.
Na hiyo mpe tu, wala usipambane naye.
Wewe yani wala
Yaani kwanza mimi nasemaga kudai 10,000, 5,000, hata 50,000 kama ni rafiki yako, mpe, ni baraka pia.
au sio?
Yes, ndio unasemaje mimi nataka kuwa tajiri lakini vidogodogo hivi unadai kama mtu unataka kumtoa hadi shingo. Toa.
Ehe, kwa hiyo sasa naepuka, nawezaje kuzitiisha hisia zangu zisinipelekeshe?
Okay. Jitahidi sana uwe na budget ya siku, budget ya wiki, budget ya mwezi. Halafu record expenses zako zote. Kuna app inaitwa Money Lover. Mimi huwa na rekodi, naangalia kuanzia Disemba, Januari, mbona matumizi makubwa hivi?
Naijua hiyo.
Naangalia, maana ile nakupa kama ni other expenses ni zipi.
Mm.
Maybe vehicle maintenance, maybe transport. Kwa mfano mimi kwenye transport naweka mafuta, nikiosha gari, vyote naweka kule. Kwenye chakula naweka kama ni lunch, kama breakfast, dinner, so nimeenda kufanya shopping ya vitu vya chakula naweka.
Mm.
Nimekuja kugundua expenses ya mafuta iko juu. Nikagundua ni mizunguko. Kwa hiyo sasa hivi mimi sizunguki tu. Najiuliza napoenda kuzunguka, naenda kuzunguka kwa sababu gani?
Naenda kufanya nini?
Naenda kufanya kwa sababu ukiweka mafuta kwa mfano 20,000, yani ni lita 6, hamna lolote, yameisha. Sasa assume kwa siku tumie 20,000, kwa mwezi ni 600,000. Hiyo tunaongelea gari ambayo ni cc 1000 au 1300. Haya, mwenye cc 2000, 2000, 2500, mwenye cc 3000.
Mm.
Kwa hiyo kama watu wasipokuwa makini kwenye haya magari wataumia. Bora ukatupigie tu gesi kwa namna una haya magari makubwa. Weka gesi nyuma. Mimi gesi kuweka kwenye gari ndogo kidogo naona jamani sasa vitu tutaweka hapa. Lakini kama unaona una gari ambayo inakula sana mafuta, badilisha, weka kwenye mfumo wa gesi. Lakini pia unaweza ukaliuza ununua gari ambayo unaiafford.
Maisha ni yako, upambane na mtu. Unajua, nilikuja kujiuliza kitu kimoja. Watu wao wanaga habari na wewe, subiri ufulie.
Mm.
Kila mtu atakujua, kila mtu atakusema.
Mm.
So ogopa sana kufulia.
Mm.
Yaani huku usitaki kufanya show off. Ukifanya show off utakuja kufulia. Ogopa sana kufulia. Ili usifulie, budget, expense zako zirekodi. Alafu kuna cycle lazima ui cut off. Kuna cycle ukikaa nayo ni matumizi. Kuna cycle ukikaa cycle watu wanaokuzunguka.
Kwa cycle namaanisha nini?
Kuna watu wanaokaa nao wataanza twende Zanzibar Disemba hii jamani, tusikae hapa Dubai.
Mm. Mhm.
Jamani, weekend hii tunakaje kaje Bagamoyo. Yaani wao waongelee mambo ya investment, aongelee mambo yanayohusiana mambo ya kifedha, uwekezaji.
Mm.
Akwambie bwana, hebu twende Kigamboni, kuna plots kule tukaziangalie. Yaani wao hapo huku, wao hapo kwenye kutumia. Jamani, kuna shule fulani nimeiona nzuri, shilingi ngapi? Ah, milioni 20, milioni 30. Jamani, mimi namhamisha mtoto wangu.
Mhm.
Aji mtu akakwambia kwamba kuna shule fulani nimeiona ni affordable, lakini elimu yake ni nzuri sana, hebu tukaifanyie tafiti.
Mhm.
Wengi tunaenda kwa kutaka kutambiana.
Mm.
Sasa ionekana matokeo ya show off huwa ni makubwa sana, matokeo yake ni mabaya.
Kuonekana, kuvimba. Mm.
Unaweza usiona leo, kesho yako kule ukishazeeka utaanza kujuta zile hela nilizozitumia, mbona sasa hivi hazipo tena.
Mm. Mm.
Kwa sababu kumbuka, kuna kukisoma School of Money, kile kitabu cha aliandika yule Mnigeria, miaka kutengeneza hela, yes, miaka 20 mpaka 50 ndio muda wa kutengeneza pesa, ndio muda wa miaka 20 mpaka 50 na ina stage yake.
Mhm. Mm. Mm. Olumide, anaitwa Olumide Emmanuel. Mm. Mm. Miaka mingapi? Mm.
Kabla ya 40 kuna vitu lazima umeshaanza kuvifanya.
Au sio?
Yes, yani umepambana, unajua kwa mfano hivi tunavyoongelea mambo ya finance na nini, yani natakiwa umeshapambana, yani ushajitambua na ushajua.
Mm.
Kwa mfano mimi huku ndio mwelekeo wangu.
Mhm.
Huwezi kuwa na 42 3 4 ndio unaanza hivi, mimi ni employee au natakiwa kuwa business owner? Sio kwamba ni kitu kibaya, lakini utachelewa. Kwa ni vizuri wale wanaopata elimu ambao bado ni wadogo wakaanza mapema. Wengine yes, waanze mapema.
Kama hawa wanaotutazama hao. Mm.
Yani ndio umri ambao unatakiwa hata ujue unatakiwa kumuoa mtu gani. Je, huyu unayemuoa anaendana na maono yangu?
Mhm.
Na anayeolewa huyu ndio mtu anataka kusupport maono yako. So unaingia ndani unaona maono yako na yeye ana maono yake.
Mm.
Hapo hamna timu. Ndio ukisoma kile kitabu kimeelezea vitu vingi sana. Mimi kwa kweli nilisoma late.
Mm.
Na unajua unapokuwa kuna makosa umeyafanya nyuma ndio unaanza kujitafuta sasa vizuri.
Mm.
Unatafuta knowledge, unagundua asante Mungu umenionyesha ufahamu wa hichi kitu. Kumbe hichi kitu itakiwa nifanye 1 2 3.
Mm.
Kwa kutokana na makosa yetu sisi tuliyofanya, sisi tunakuwa shule kwa watu wengine. Sababu Mungu kila mtu ameumba kwa purpose. Wewe, what is your purpose? Kwa mimi ni kila nikikaaga hivi, Mungu amenileta hapa pia kuwafungua watu wengine, kuwasaidia, kuwaelimisha
Mm. Kiuchumi.
kiuchumi, lakini pia kifikra, kuwatengeneza wawe watu shupavu kila wanapopitia changamoto.
Mm. Mm.
Ndio mimi nikijiangalia naona inapita unatusua, unajiuliza ni nini?
Mm. Mm.
Mungu anakwambia nataka nikutengeneze. Kesho kisimama, vijana waelewe kwamba maisha hayako smooth kama wewe ulivyokuwa unafikiria zamani. Kwa hiyo wewe unakuwa kama funzo kwa wengine.
Mm.
Kwa hiyo ni vizuri kujua what is your purpose, kwa nini ulizaliwa.
Mhm. Amazing.
Sijui kama tunaelewana.
Mm. Tunaelewana.
Madeni leo nayazungumzia sababu na mimi nilishaingia kwenye madeni nikajifunza na nikamwambia kwamba kuna madeni mengine ambayo tunayamalizia. So mimi ninavyoongea sio makosa.
Ambao ni cost ya makosa uliofanya nyuma. Say, hamna bwana wewe. Acha kabisa. Ah, haya sawa jamani, shule nadhani inaenda vizuri. Ah, wenye masikio na asikie. Mi napendaga sana mtu ambaye anakuwa mkweli kwamba bwana, mi madeni nishapita na nikatoboa. Kwa hiyo kama ulitoboa, basi ndio maana uko hapa kutuonesha njia, wale ambao tunamalizia na wale ambao ndo tulikuwa tunajaribu
Yes. Yani nasema ndio maana nikasema yapo ambayo tunafanyaje? Tunayamalizia kwa sababu tushajua njia.
tunayamalizia kwa sababu yeah.
Kwa mfano, mtu unaweza kuwa anadaiwa. Epuka kulipa madeni kwa emotions.
Mm.
Nitaonekanaje mtaani? It's none of your business. Plani yako ni nini? Kuyalipa yale madeni. Achana kupelekwa pelekwa na upepo, pressure, watakuua. Kuna watu wanaweza akakutia pressure ukajiona kila unayemwona hivi anajua anadaiwa, hivi anajua. Yaani psychologically inaku affect. Jamani, serikali inadaiwa shilingi ngapi? Umesema deni la taifa shilingi ngapi? Trilioni ngapi zile? 30 ngapi zile?
Sijui kwa kweli, sija.
Soma taarifa. Ni a lot of money. Lakini ushaona serikali yetu imepanic.
Hapana.
Sasa wewe kwa nini una panic na unadaiwa milioni 3, 4, si 2 ngapi? Una panic yani unatetemeka.
Ah, bwana Dennis, hapo sasa utafanya watu wasitulipe bwana.
No, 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 no. Sio kwamba tukulipe. Njia ni uwezi kulipa madeni kama akili yako haijatulia.
Haijatulia. Exactly.
Naomba nirudie tena. Hakuna mtu aliyetoka kwenye madeni kama ufahamu wake haukutulia. Ukipaniki huwezi solve. Kwa hiyo ili ulipe madeni lazima ujiwekee budget. Ili nalilipaje na linaisha lini? Pap pap pap, ili limeisha, naingia na hili. Pap pap, limeisha, bila kuwa affected na external pressure. External pressure kwako is nothing. Wewe unachotakiwa ni kulipa lile deni. Kwa sababu usha mess up. Ukisha mess up, you need to calm down na kutulia.
To calm down.
Assume wewe umeingia kwenye deep, kwenye bahari, umeshazama pale. Unakuja kumbuka, trainer alikuwa anafundisha swimming aliniambia nijiachie, ni relax ili nije juu. Nikishakuja juu nianze kupiga maji taratibu. Sasa kwenye madeni ndivyo ilivyo, ushaingia kwenye katikati ya kina cha maji. Ukipanic ukakaza mwili unazama na unakufa. Sasa uzame ufe ukakukaza mwili, unatakiwa uchillax, uachie mwili. Alafu sema huyu nitamlipa kwa staili hii, huyu nitamlipa kwa staili hii, huyu nitanegotiate naye kwamba nipunguzie hata riba zile na faini, na umuonyeshe lengo lako ni kulipa, sio kukimbia. Be yani clean, yani mwambie kabisa lengo langu, wala akikupigia simu sikatae kupokea, pokea. Akikutumia text mjibu. Lakini wala unakimbia nazima simu, sio anabadilisha namba, no, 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 no. Deni alikimbiwi. Deni lazima lifanyaje? Lilipwe.
Lilipwe. Ndo dawa.
Dawa ya deni ni kulipwa, sio kulikimbia. Na naomba nirudie ili kwa vijana, dawa ya deni ni kulipa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Hata kama lina miaka 10, wewe ukijipata, kumbuka wote waliokudai watafute. Bana wewe unakumbuka ulikuwa unadai, hela yako hii hapa, hela yako hii hapa, ili hata siku utapokufa wewe umeondoka kwa amani.
Sawa.
Mimi nadhani hiyo, mimi kwa hii sijui kama imeandikwa sehemu, mimi nakwambia, mimi nachosema, mtu yeyote anayekudai mlipe.
Kwa
Haijalishi ni lini. Wewe utapojipata pap, bwana hela yako hii hapa, hela yako hii hapa, hela yako hii hapa. Kwanza itakutunzia heshima, lakini pia utakuwa na amani.
Ni kweli kabisa. Sawa sawa.
Yes.
Ehe, sasa tulikuwa tumeshaanza, nadhani tumeshaingia sasa kwenye kipengele cha msingi hasa ambacho ndo namna ya kudili na madeni mvurugo sasa.
Ndio.
Ndo sasa hapo tutiririke. Umeshatupa namna ya chache chache.
Sawa. Sawa.
Sasa tunataka tuingie kwa ndani zaidi. Ndo nimeshakopa, ndo simu zinaita kila saa, message sipumui. Yaani kuna watu wanaweza kukufuata, mwanangu, unaona napigiwa simu missed call 60.
Oh.
Na anakuta missed call 60 anadaiwa. Umeona? Hali inakuwa mbaya.
Mm.
Na huyu mtu mara nyingi anakuwa ni mtu wa stress, alafu anakosa utulivu, alafu hata nuru ina yani ukimuona kabisa you can literally tell kwamba huyu mtu hayuko sawa.
Mm. Mm. Inakataa. Mm. Mm.
Ni vile tu watu hatuwezi, vingine mtu hawezi kukwambia bwana mimi nadaiwa au namna gani, lakini unaona kabisa hali yake sio nzuri na hata afya ya akili inayumba.
Mm. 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 Ndio. Mm.
Kwa sababu ana madeni mengi.
Mengi ambayo amemzidi.
Kwa mtu huyu Dennis ukimuuliza umeingia ingiaje kwenye madeni, wengi wao wana sababu nzuri tu.
Nyingi. Oh.
Mwingine unaweza ukakuta labda anauguliwa, umeona, anauguliwa.
Mm.
Kwa hiyo kipato alichonacho hakimtoshi.
Akimtoshi.
Kwa hiyo anakopa, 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 mwisho wa siku sasa anakuta ameshaenda mbali sana kwenye mzigo wa madeni.
Mm. Mm. Mm.
Mwingine anakuambia mimi nilichukua mkopo nikajenga nyumba ikaishia kwenye renta, na ule mkopo kumbe akawa hajaumaliza.
Mm. Yes.
Nazungumzia labda mkopo wa miaka 5, 4, 3. Kwa hiyo amejenga, ndani ya mwaka mkopo umekata.
Nimekata.
Kwa hiyo sasa afanyeje? Anataka kumalizia nyumba yake, anaenda huku nje sasa, anakopa kwa, kuna siku hizi kuna kausha damu, anakopa anakopa na sasa mwisho wa siku unakuta simu zinamsumbua, maisha hivi, maisha inabidi yaende, kila hela anayopata deni deni deni.
Kausha damu.
Kwa hiyo baadaye anaanza mchezo wa deni. Yaani huyu mtu kama ni mwajiriwa anadaiwa na benki, ameshachukua advance ile ya mshahara, yaani kote kote vikoba, kama ana vikoba ameshakopa vikoba, yaani kote anakuta amejimaliza.
Anachukua.
Kwa hiyo mtu hali yake inakuwa mbaya mbaya kupitiliza.
Mbaya.
Wengine wanasomesha kijana mdogo, bahati mbaya matatizo huwa hayachagui mtu, akajikuta na wadogo zake kadhaa.
Wa kutosha.
Kwa kweli yani huyo mtu hata akikwambia unaona mimi ni hivi na hivi na hivi, unasema ila kweli.
Nakuelewa sana.
Unasema ila kweli, yani ukimwangalia unaona ila kweli. Sasa wewe ndo mtaalamu wa hivi vitu, tusaidie, tunafanyaje?
Cha kwanza, asiruhusu madeni yakapiga hadi moyo wake, akawa mnyonge. Matatizo hayapo kukuvuruga, matatizo yapo kukujenga. Na hamna tatizo lolote linakuja liko nje ya uwezo wako. Kwanza ukishajiambia tu hivyo, unajua madeni yameisha. Kama ni Mkristo, sema in the name of Jesus. Kwa sababu madeni sometimes yanakuwa kama roho fulani hivi. Na usipo declare kwamba naenda kushinda, utashinda. Ndio unajikuta deni la kwanza na la pili, la tatu, la nne, la tano. Lakini pia lazima udeclare kwamba sitachukua tena pesa kulipa pesa nyingine.
Yes.
Utastop na utawaita wale wote wanaokudai. Utaweka mipango yako na utawaambia uhalisia wako. Hakuna sehemu yoyote, hata benki, ukienda na uhalisia watakufunga, si watafanyaje? Watakupa options. Okay, sasa hivi capacity yako ni hivi, unashauri nini? Oh, mimi bana uwezo wangu kulipa sasa hivi umepungua huko hivi na hivi na hivi. Ndio unakutaga zile rescheduling, kuna watu wanasamehewa penalties, interest, si unanielewa? Mtu yeyote mwenye nia ya kulipa huwa anasikilizwa. Mtu yeyote ambaye ana nia ya kulipa huwa ndo shida inaanzia hapo.
Yeah.
Ndio maana unakuta rescheduling zinakuwa allowed mpaka mara tatu, wengine kipindi cha COVID ilikuwa inaenda mpaka mara tano. Ni vitu vinatokea, hizi ni circumstances, it's a external environment imeshatokea. Sasa mtu ambaye tayari yuko kwenye madeni, cha kwanza atulize ufahamu, atulize akili, na wale wanaomdai amtafute mmoja badala ya mwingine na akaeleze uhalisia wake na aweke proposal mezani, atengeneze listi ya madeni yake yote na installment zake zote.
Kwa hiyo hatengeneze listi ni madeni yake yote yote.
Jamani, hizi installment hizi kwa sasa sitaweza kulipa. Watamuuliza, wewe uwezo wako ni kiasi gani? Mimi uwezo wangu ni 1, 2, 3. Na aweke muda. Simple. Kwa mtu ambaye ni professional, kwa kampuni ambazo ni professional watamsikiliza. Ila akiona sasa yani kwa njia unazozileta hazieleweki, atamwambia tu bwana, itabidi tuuze hiyo property ili tuweze kurecover hii pesa ya wananchi. So unakumbuka, unajua kwamba hela unaokopeshwa toka benki ni pesa za wananchi, deposit zile. Wewe ukizichukua usipozilipa, benki inapata hasara. Na kumbuka aliyeweka deposit anataka returns, lakini anataka hela yake iwe safe. Kwa hiyo lazima kuwe kuna hiyo nini consideration. Ili sasa ili benki isiingie kwenye matatizo au microfinance, zile collateral zilizoweka wanafanyaje?
Unauza.
Wanauza, wana compensate, alafu kilichobaki kwamba basi hicho tukilipe kwa 1, 2, 3, 4. Si ndio? Inakuwa very simple. So cha kwanza ni kulisti mikopo yako yote na kunegotiate na wale watu ambao wanafanyaje? Wanakudai.
Unakudai.
Namba 2, set budget ya kulipa.
Yaani bajeti, labda bajeti utudadavulie, maana umeitamka sasa hii sijui mara ya ngapi.
Budget, angalia kwa installment zilizopo, wewe uwezo wako ni nini? Na unapo set budget kuna vitu inabidi uvikate. Kwa mfano kwenye budget kuna yale matumizi ya lazima na yale yasiyokuwa lazima. Yasiyo lazima labda kutoka out, kununua nguo nzuri, kuchangia harusi. Achana na hivyo vitu.
We.
Inabidi hivyo vitu vipige chini.
Ulikuwa unatoka out, acha mambo ya out, tulia ndani. Nunua mchele wa kutosha, weka ndani, unga wa kutosha, mafuta. Wewe utakuwa ni mtu wa, yani kama ni triangle, ofisini, nyumbani, msikitini au kanisani. Cheza na hiyo kwanza. Maana by that time you also need God.
Yeah.
Unahitaji Mungu kipindi hicho.
Yes.
Kama ni mtu unamwamini Mungu, unahitaji Mungu aongee na wewe namna ya kuchomoka hapo. Lakini sio muda ule wewe ndio huko kwenye mastarehe, unazidi kujivuruga kwa sababu uone ndio fanya vipi starehe huku madeni yanavuruga vuruga. So unahitaji utulize mwili, utulize ufahamu.
Mm. Mm.
Lakini njia nyingine, unapokuwa umepata lump sum sehemu, prioritize kulipa yale madeni.
Mm. Mm. Mm.
At least 80% ya ile lump sum kalipe yale madeni.
Mm.
Kwa mfano umepata bonus, kuna sehemu umelipwa hela nyingi, nenda kalipe.
Punguza stress.
Punguza zile stress.
Mm.
Kingine, fanya window shopping, sehemu ambapo unaweza kupata mkopo kwa riba ndogo lakini mkubwa.
Mm.
Alafu ukisama hapo yale madeni unadaiwa yote, nenda kayalipe yale, ubakiwe na mkopo huu mmoja
Mmoja. Mm. Yaani atafute sehemu inayokopesha kwa riba ndogo ndogo,
ndogo sana. Yes, na ambayo atapata hela nyingi, aweze kwenda kufinance, kulifinance, kulipa, aklie hivi madeni madogo madogo ambao ndo vina kelele nyingi, abaki na mkopo huu mmoja.
hela nyingi. Mm. Aklie hivi vingine vyote. Mm. Mm. Sawa sawa.
Lakini kitu kingine pia, wakati anaendelea kulipa madeni asisahau kuimarisha vyanzo vyake vya mapato. Kwa hiyo kuna pati atakiwa alipe madeni na kuna pati atakiwa stabilize business ambazo zimeyumba.
Mhm.
Sio kila kitu kwenye kila kitu wewe utamaliza madeni na wewe umekauka huku.
Mhm.
Kwa hiyo lazima ubalance.
Mm.
Wakati unalipa madeni na una stabilize income yako, ili baadaye income ile source ya income inapokaa vizuri, unaanza kulipa yale madeni kwa kasi ya ajabu sana. Ndio maana nikasema hamna tatizo linalokuja liko nje ya uwezo wako, ni kutuliza ufahamu na kusikiliza sauti ya ndani na kuambia ufanye nini kwa wakati huo.
Mm.
Ukiua source yako ya income, utaweza kulipa yale. Kwa hiyo you need also to stabilize your source of income, kama ni kazi, kama ni biashara, kama ni nini, huku unatakiwa pia ustabilize
Mm. Watanzania, source of income ni chanzo chako cha mapato.
chanzo cha mapato. Kama ni kazi, haya kazini, assume kwa sababu ya kudaiwa unachelewa kuingia kazini, ufanye kazi kwa vizuri, una moods, una hasira hasira, utaua ile kazi, watu watakupiga chini.
Eh. Mm.
Ah, jamani, huyu mtu ana madeni mengi, ndio maana kazi zetu haziendi vizuri, wanakudemote.
Mm. Mm. Na kuna watu wanaingia kwenye madeni mpaka yanawafukuzisha mpaka kazi.
Nafahamu, yani ninavyoongea hapa, mimi nimefanya kazi bank muda mrefu, nimefanya kazi kwenye microfinance, nimeshakutana na hizo situations za wateja wanakuja mpaka wanakimbia kazini kule, hawakai.
Mm.
Walimu wanakwepa vitu vyao vya kazi, wanakimbia.
Mhm.
Sasa ikishafikia ile hatua utaharibu kazi. Ukienda mtaani inakuwaje? Hutaweza kulipa. Biashara mtu anafunga ili kwa sababu watu wakija kumdai wasimkute. Sasa hapo unakuwa ni kwama kutwanga maji kwenye kinu. Ndio maana nasema lazima utulize ufahamu na ujue kabisa tatizo ulokuwa nalo liko ndani ya uwezo wako. Nature matatizo yote tunayaona yako ndani ya uwezo wetu. Ukishajiambia tu hivyo na ukadeclare mimi naenda kushinda kwenye hili tatizo. Because you also need to declare and command ushindi.
Akili inafunguka. Yeah. Yes. Mm.
Haya mambo ni spiritual pia ni kimwili.
Mm.
Nasema hivi kwa sababu I did it and I made it. Mimi tatizo lote linalokuja kwangu nasemaga hili naenda kushinda.
Mm.
Ili jambo ni jepesi sana, liko ndani ya uwezo wangu.
Mm.
Na ndio maana hujawahi kunikuta niko Muhimbili kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu. Sio kwamba sijawahi kupitia, nimepitia mambo mengi sana, lakini siku zote nasema hili tatizo liko ndani ya uwezo wangu.
Mm.
Haliwezi kunivuruga. Ili deni, aha, ili deni jepesi litaisha.
Mm.
So you need to declare and command.
Mm.
Wengi hawadeclare wala wacommand, wanakaa kinyonge mpaka mafuta apake usoni, haendi kunyoa, yani ile deni linamvaa, anakuwa mnyonge, kila mtu akimuona anahisi anadaiwa, basi anakaa kinyonge kinyonge, na adui anapenda wewe usiwe na furaha.
Mm. Kweli.
Deni lisikufanye usiwe na furaha. Kula vizuri, kunywa maji, pumzika, tulia, relax.
Lakini ukiwa unadaiwa mtu akikuona unang'aa anakwambia ni wewe unang'aa vipi wewe?
No, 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 no. It's none of your business as long as una plan ya kulipa wewe. Ndio maana nasema kwenye deni adui ndo anapo hapo, ndo shetani, wale wanaomwamini Mwenyezi Mungu ndo shetani anapitaga hapo
Mm. Ili akupige.
ili akuvuruge, avuruge muonekano wako, avuruge kila kitu chako, na adui yako anafurahi ukiwa una huzuni.
Mm. Mm.
Ukitaka umpige adui, fly, smile. Sasa.
Huyu jamaa mbona ana enjoy? Wewe ulitaka ni enjoy? Ulitaka nife ndo fly? No, no, no. Adui mpige kwa smile. Adui mpige kwa mipango. Weka mipango, lipa taratibu, iishe. Utaona adui anapokuwa mnyonge. Lakini adui unakaa kiuzuri, unakaa hivyo kila mtu unamwambia shida zako. Doesn't help.
Mhm. Mhm.
Doesn't help. So you need to be strong wakati uko kwenye madeni.
Mhm.
Because kilichopo pale lazima uweke mipango ya kulipa na sio kulialia na kutia huruma. Huruma hailipi deni. Kinacholipa deni ni mipango na vyanzo.
Mhm. Mhm.
Simple. So wale ambao wananisikiliza sasa hivi, wakati unalipa deni, stabilize your source of income.
Mhm.
Vile vyanzo vyako vya mapato. Kama kazini, fanya kazi kwa bidii. Ulikuwa unatoka saa 1, toka saa 3. Bosi akuona, akupe promotion, akupe increment, upewe safari.
Mhm.
Unajua kuna muda unapodaiwa ndio unatakiwa ufanye kazi sana. Watu huyu jamaa umoto. Because your challenge has to motivate you, not to break you.
Yes. Yes. Yeah.
Mimi matatizo huwa yananimotivate. Yaani nakuwa na focus, yani nacheza hapo, concentration kwamba nadaiwa huku, nikilala hapa nitaumbuka. So na concentrate, natafuta, kichwa kinawaza sources, sources. Siwazi wewe deni lako eti no, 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 no. Nawaza sources kwa sababu najua nikipata sources nyingi nitalipa lile deni kirahisi.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi huo ndio ushauri wangu. Na reference yangu ni serikali.
Mm.
Serikali inadaiwa, mbona tuje kukaa hapa tukakaa jamani, sasa haya madeni kwa kweli tumeshindwa. No, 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 no. Siku zote sasa anasema tutayalipa. Hakuna mtu anaweza kudeclare tutalipa.
Mm. Tutalipa.
Elimu bure inatolewa, barabara zinajengwa na tunadaiwa.
Mm.
Proper.
Mambo yanaenda.
Mambo yanaenda na hata acha kwenda. Sasa kwa nini wewe unaanza kuna kama mheshimiwa rais mwenyewe amestable yuko vizuri, wewe kwa nini ukae kinyonge?
Unakaa kinyonge.
Hatutaki kukaa kinyonge.
Mm.
Tunatakiwa tukae tuwe strong.
Sawa sawa.
Yes.
Wow, that's amazing. Kama kuna mtu hii dozi haijakufaa, basi naomba utaniachia tu hiyo comment hapo, alafu tutamrudisha tena arudie tena mpaka hii dozi utakapoona inakufaa. Sasa kuna swali la mwisho kabisa wakati tunamalizia kipindi, maana kila kitu tumeshakizungumzia.
Ndio.
Kuna watu ambao anakwambia mimi kwa kweli natamani kuwekeza, si natamani kufanya, yani ni watu ambao wana excuses za kuto kuweka akiba to begin with. Uwekezaji tumeenda mbali sana. Kuweka tu akiba, kuwa na ile nidhamu ya kuweka akiba. Mtu ana visingizio, yani anakwambia, yani mimi mshahara wangu si kiasi fulani kwa mwezi, yani nikiweka hivi hivi hela imeisha, siwezi hata kutoa shilingi 100, nikaweka labda akiba.
Akiba.
Umeona? Kwa hawa watu wewe unawaambiaje?
Akiba ni uhai.
Mm.
Tena kwa wale ambao ni wajasiriamali, wafanyabiashara ambaye huna uhakika kesho yako, weka akiba. Na hiyo akiba itunze. Akiba ni nini? Ukipata hela leo, 10% kwanza minimum iweke pembeni kabla hujafanya mambo yote.
Mm. Mm. Mm.
Kama kuna sadaka unataka kutoa, toa. Unajua hela nataka ulinzi.
Mhm. Mhm.
Ili kwa wale wanaomuamini Mwenyezi Mungu, ili hela yako iwe salama, jifunze pia kutoa sadaka.
Au sio? Ah, nishakuelewa. Unaposema hela inataka ulinzi.
Inataka ulinzi.
Mm.
Hela ni roho.
Mm.
Tumeshaona watu wana mahela mengi kwa sababu kuna principles au kuzifata, pesa zilikauka. Pesa inataka uweke akiba. 10% weka. 10% wanasema mtolee Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo umepata 100,000, 10,000 weka pembeni. Hiyo ndio akiba yako. Kila unapopata 10,000, 1,000 weka pembeni. Ukipata laki, 10,000 weka pembeni.
Tumia 90.
Tumia 90, 90 anza kupanga. Alafu katika 90 angalia kiasi gani unatakiwa kutoa. Ile katika laki pia angalia 10,000 nyingine ya
Mm.
kupeleka kama sadaka au whatever. Kila mtu na imani yake, hatusitaki kuingia sana huko.
Mm.
Alafu the rest wewe fanya mambo yako.
Ndio nakwambia saa haitoshi.
Hakunaga hela ambayo itoshi. Your mindset.
Mhm.
Wewe unajua kabisa mshahara wangu mimi siwezi kuishi Kimara. Kaishi Kibaha.
It's simple. Kuna wale ambao wanalazimisha kutoka nyumbani.
Mhm.
Ah, nitaonekana vipi? Wewe nyumba, mna nyumba da labda tatu.
Mm.
Ah, mi lazima nikakae kwangu. Sawa, uwezo huo sasa hivi unao.
Mhm. Mhm.
Tulia hapo home.
Mhm.
Jipange kwanza. Unajua ukitaka kufananisha maisha yako na watu wengine, ukitaka kushindana na maisha ya watu wengine, utaweka akiba. Kila kitachoingia utaenda kulipa bills. Kuna watu wanafanya kazi kwa ajili ya kulipa bills, alipe rent, school fees, starehe, avae vizuri, basi.
Mm. Mm.
Hana akiba, hana investment. Yani hana kiwanja, hana UTT, hana hati, yani hana chochote. Yeye kila anapopata gari gereji, kula, kuvaa vizuri, kodi ya nyumba, kuweka nywele vizuri, kupaka mafuta vizuri, kwenda vacation.
Kodi.
Hizo zote ni bills. Hujaajiriwa wewe au ufanye biashara kwa ajili ya kulipa bills. Uliumbwa kuja kutawala na kuongezeka, to multiply.
Mhm. Mhm.
You're not here kuishi hivyo kwenye hiyo cycle ya kulipa bills.
Mhm.
Na once ukishajua hivyo utaweka akiba. Tumeitwa hapa duniani kumiliki, hatujiitwa hapa kuwa watumwa. Maana mtumwa analipa bills, anarudi, analipa bills, anarudi. Aya, ukishatolewa kwenye hiyo kazi itakuwaje? Yaani ndio unakuta mtu alikuwa mkurugenzi, ghafla maisha anayumba. Alikuwa ni manager sehemu, ghafla anayumba. Alikuwa ni general, anayumba. Ni kwa sababu kuweka akiba.
Mm.
So lazima tuishi kitaalam, tuishi kwa akili.
Mhm.
Usifate maisha ya mtu, fata maisha yako. Na wale ambapo kwenye familia, kaeni ndani, wekeni mipango ya akiba. Bana, kuna kesho. Hiyo kesho ipo. Hakuna binadamu hapa atapitia changamoto. Kila mtu lazima apitie changamoto. Hakuna. Hata wewe mtoto wa rais utapitia tu changamoto. Hamna. Mimi mwenyewe nimesema nishawahi kupitia kwenye changamoto. Hamna mtu ambaye apitie changamoto. Hamna, hamna. Hiyo kitu haipo. So ukijua kama leo upitii maisha magumu, ujue yanakuja. Je, umejipangaje? Siku akikutoa kwenye hiyo kazi, wakasema kuna fraud imefanyika, so tunakususpend. Wamekususpend wakasema no, tumeona kwamba tukufukuzishe kazi. Tutakupa tu kiasi fulani kwa ajili ya miezi 6 au miezi 3, baada ya hapo tunaagana.
Mm. And you are lucky if they give you.
Yes, hapo wamekupenda sana.
Mm.
So we have to learn. Kama hajakutokea, anza wewe kujifunza taratibu.
Mm.
Usikae kwenye ofisi za watu umerelax na kuona kwamba
Na sijui kwa nini wanadamu sisi, mimi baada ya kupata matatizo ndo nimegundua kwamba yaani kuna namna unaweza ukasikia tukio na hauwa hatujifunzi kwa watu. Unaona kabisa huyu mtu amefulia na anguko lake umeliona kabisa lilikuwa linakuja, na wewe haujifunzi kwake, ukidhani limempata yule, mimi haliwezi kunipata.
Kabisa. Alikuhusu.
Sijui unanielewa?
Nakuelewa vizuri sana.
Yani unasikia fulani amezama na maji, mtoto wa fulani amepatwa na hiki, you are like oh, kumbe haya matukio yanatokea. Yani kwenye akili yako huwa kabisa huwezi kudhani kwamba wewe linaweza ikakukuta. Kwa sisi wanadamu hatunaga tabia ya kujifunza kwa watu, hatuna.
Unajua kwa nini tujifunze kwa watu?
Mm.
Ego. Ego is the enemy.
Mm.
Yaani mimi kama sitaki kujifunza kwa dada Irene Kamugisha, kinachomtokea, anachokifanya, hiyo ni ego.
Mm.
Na ego imedestroy watu wengi sana.
Mm.
Vijana wengi tumepigwa na ego.
Kwa Kiswahili ego ni nini?
Ego ni sijui nisemaje. Yaani nashindwa hata niliweke ego.
Kiswahili kigumu, ego.
Yaani kuna ile namna
Unavimba.
unavimba, labda sio kuvimba, yani unaona kwamba mimi ndio naitawala dunia. Sasa hivi mimi ni director bwana, wewe utaniambia nini bwana? Achana mimi bwana.
Yeah.
Ofisini kwangu mimi na life insurance, group life insurance.
Mm.
Wewe unaniambia nini? Na mshahara mzuri, naendesha gari nzuri, kazi yangu wananipenda.
Mm.
Wewe unaniambia nini?
Mm.
Ukifika hiyo point, anguko lako linakaribia. Mimi na investment share zangu ziko vizuri, UTT kule niko vizuri. Wewe unaniambia nini?
Mm.
Ah, mimi siwezi kuingia kwenye hiyo trap. What if shares zikishuka ghafla? Yaani anguko la mtu mwingine, wewe unatakiwa ujifunze na umwambie Mungu, naomba nirehemu, nipe neema zako na mimi isije kanitokea.
Very, very true.
Kwa hiyo we need to learn kwenye matatizo ya watu wengine, lakini pia tusijaji.
Kwa hiyo mimi kitu ambacho naendelea kujifunza na kutokujaji sana matatizo ya watu wengi, kwa sababu ninajua ninachotakiwa mimi kukifanya ni kumwombea yule mtu, lakini pia ni kujifunza na sio kujifanya kwamba mimi sitapita huko.
Yeah.
No, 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 no. Likikutokea kwa mfano, kuna hizi unakuta teuzi, watu wanateuliwa, wanatenguliwa, watu wanafurahi hivyo hivyo, unapiga na makofi. What if ni baba yako?
Yeah. Very true.
Sio kama watu wanawaza hivyo. Okay, unakuta labda mtu amemchafua mheshimiwa mkubwa tu, labda ni waziri, ni rais, mtu ana what if angekuwa ni baba yako, babu yako, wewe ungejisikiaje? Kwa nini wewe sasa hivi unashangilia? Hiyo ni roho chafu.
Yeah.
So we need to learn from others. Okay, yule anachafuliwa, mimi natakiwa kufanya nini? Unabidi waambie watu sio vizuri unachokifanya. What if angekuwa mzazi wako? What is the solution of that? Kwa sababu kumchafua mtu mwingine haimaanishi ndo msafi. Na wewe unaweza kuwa unamchafua mara 10 ndo unajichafua mara 100. Kwa sababu mimi mwingine mwenye busara ningekuangalia nasema huyu akili zake sio nzuri. Sio mzalendo. Kwa hiyo uzalendo sio kwenye nchi, hata kwa watu wengine. Be loyal. Fulani hivi na hivi, unamfuata bwana, mbona watu wanaongea hivi, lakini don't worry. Fanya 1 2 3, msaidie yule mtu na sio kwenda
Kumshusha zaidi.
kumshusha. Haikusaidii. Ukimshusha yule unadhani wewe utapanda, utashuka zaidi.
Wow. Haya, sawa sawa.
Yes.
Jamani, mdau wa Fix You with Kamrin na mwana SNS unayeangalia kipindi hiki saa hii. Tumefika mwisho wa kipindi hiki na nilikuwa na mwalimu wangu anaitwa Dennis Simon, mtaalamu wa madeni sugu. Yaani wewe kama una madeni, nampa nafasi Dennis aweze kutoa namna gani anapatikana, uweze kumtafuta for a one on one session.
Sawa.
Unajua saa nyingine tunateseka kwa sababu ya kukosa connection za msingi. Tunateseka kwa sababu ya kukosa taarifa sahihi. Kwa hiyo unajikuta unakufa mwenyewe na tai shingoni kwa sababu haujaamua kujiexpose na taarifa sahihi. Kwa hiyo ukipata taarifa sahihi, mimi naamini kabisa umekutana na mwanzo wa kutatua tatizo lako. Kwamba huyu mtu anajua kitu ambacho wewe ukijui na haujawahi kukijua, ama ana ufikiri wa tofauti. Ufikiri wa tofauti unaweza pia kuambukizwa kwa kuzungumza. Lakini pia ukipata na saa nyingine watu tunafanya mazungumzo na watu kuhusu matatizo yetu, lakini hao watu wanakuwaga sio watu sahihi. Kwa hiyo unaenda pale unazungumza, badala ya kupata solution unatoka hapo tena unaenda kutengeneza tatizo jipya jingine ambalo halikuwepo. Kwa hiyo maana tunakuexpose kwa watu kama hawa. Wewe mwenye madeni, tumaini jipya limekuja, tumia nafasi hii vizuri kuweza kutoka kwenye hayo madeni. Kingine sasa, huwa mnapenda vitu vya free. Unataka uje kwa Dennis akupe hiyo training bure, alafu uondoke maisha yako yawe mazuri. No my friend, nothing comes for free. The guy has paid the price. Kwa hiyo itabidi utoe kitu kidogo. Kwa hiyo karibu Dennis kutaja Instagram, namna gani mtu anaweza akakupata akihitaji msaada kutoka kwenye, hasa kutoka kwenye madeni, au anataka kuweka mipango yake ya kifedha vizuri, anakupataje?
Sawa. Namba ya simu ni 0767 86 25 91. Hiyo namba unaweza ukanitext kwenye WhatsApp au kawaida au ukanipigia. Nairudia tena hiyo namba 0767 86 25 91, 0767 86 25 91. Kwenye Instagram napatikana kama Denis_Mully, DENIS_MULLY. Ukinisearch tu pale unanipata. Yes.
Haya.
Na ofisi kwa sasa niko maeneo ya PSSF Tower pale, PSSF Complex Tower. Ukifika tu pale nipigie, tutawasiliana, tutaongea.
Alright. Haya, hiyo ndio namna. Nakushukuru sana kwa muda wako Dennis.
Asante sana. Asante sana.
Asante kwa madini haya.
Asante sana.
Yamekuwa mwanga, naamini yamekuwa mwanga mkubwa kwa wanaojielewa, wamepata at least mahali pa kuanzia.
Sawa. Amin.
Haya, nakushukuru sana wewe mdau wa kipindi hiki kwa kutizama, Kuwa pamoja nasi mpaka mwisho. Najua MB zako zimeenda sana kwa kutizama kipindi hiki, lakini naamini haujatoka bure. Majina yangu mimi naitwa Irene Kamugisha. Unaweza ukanifuatilia kupitia Instagram account yangu Irene Kamugisha underscore. Instagram ni ukurasa wangu halisi ambao ninaposti maisha yangu halisi. Kwa hiyo ukinifuatilia pale ukawa na issue yako DM, tunaweza tukaona namna ya kufanya. Niko active zaidi, nafikiri niko active zaidi Instagram pamoja na TikTok, natumia Irene Kamugisha. Kwa hiyo fuata kurasa hizi uweze kuona kazi zangu, maisha, kila kitu, everything about me utaweza kuziona kwenye social media hizi mbili sana sana. Facebook nipo, whatever X inaitwa X ipo, lakini siko active sana kama nilivyo kwenye mitandao hii miwili. Again, nakushukuru kwa muda wako, tukutane tena kwenye episode ijayo.